Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد, tukiendelea na kitabu chetu cha fiqhi pale tulipokoma, na tukasema ya kwamba kitabu kama hichi mwenye kitabu ameleta kwa sulubu ya aina mbili, au ameleta katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza akazungumzia kuhusu at-tauhid, na kigawanyo cha pili ndiyo akazungumzia kuhusu fiqhi. Alipoanza katika qismu at-tauhid, alianza na faslu, hiki ni kigawanyo fi arkanil islami, katika pila au katika nguzo za Kiislamu. Akasema arkanul islami khamsatun, nguzo ay anna ajzaa al-islam allati la yatahaqqaqu al-islamu illa biha. Tukisema kwamba hizi ni arkanul islam, nguzo za Kiislamu, ni ya kwamba Uislamu hauwezi kuwa ni Uislamu wa sawasawa kwa Muislamu yeyote isipokuwa itakapopatikana haya mambo ambayo yaliyotajwa katika arkanul Islam, na kuthibitisha haya kwamba haya mambo ikiwa hayatopatikana kwa Muislamu ni kuwa hana Uislamu. Ni pale hadithi ambayo kwamba ni maarufu iliyotoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akitambia buniyal islamu ala khamsin, umejengewa Uislamu katika mambo matano: shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, iqamis sala, ita'iz zaka, albayt, wa sawmu Ramadan. Hadithi mpaka mwisho wake kwamba Uislamu, ili mtu awe Muislamu wa kweli ni lazima ayakubali haya mambo matano. Akikataa na kukanusha moja katika haya mambo matano, mtu kama huyu anakuwa ni kafir. Wakasema arkanul islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano, na akatolea ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nguzo ya kwanza ni shahadatun an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kuwa hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ay i'tiqad anna la ma'budan bihaqqin fil wujudi illa Allah. Ni lazima wewe kama Muislamu uamini ya kwamba katika huu ulimwengu tunaoishi hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Wako ambao kwamba wanaona kwamba hawa wanastahiki kuwaabudu wakawaabudu, lakini anayestahiki kikweli kuabudiwa ni nani? Allah. Lazima uitakidi na kuamini katika moyo wako. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kuwa Muhammad ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ay yani ni kuitakidi anna sayyidana Muhammad, kuwa mtume Muhammad rasulullah, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Ametumilizwa kwa nani? Ila al-ins. Mtume Muhammad ametumilizwa kwa nani? Kwa wanadamu. Wal jin, na ametumilizwa kwa nani? Kwa majini. Tena ijmaa, ni ijmaa ya ulama, yani ulama wote wa Kiislamu wanakubali kwamba Mtume Muhammad ametumilizwa kwa wanadamu na ametumilizwa kwa nani? Na kwa majini, na wanadamu wote bila ya kuchagua kabila yoyote wala nchi yoyote. Wakadha ila almalaika kama rajjahahu jam'un muhaqqiqun. Na baadhi ya ulama wanasema ya kwamba ala Mtume Muhammad kwa daraja na manzila aliyonayo hakutumwa tu kwa majini na wanadamu, bal ila almalaika, hata kwa malaika pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam amefanya nini? Ametumilizwa. Yani kama vile alivyotumilizwa kwa mtume, kwa wanadamu na majini, baadhi ya ulama wanasema vile vile pia kwa malaika ametumilizwa. Lakini baadhi ya ulama wanasema ya kwamba lam yursal ila almalaika irsalan taklif bal irsal tashrif. Ndio baadhi ya ulama wanasema kweli Mtume Muhammad pia ametumilizwa kwa malaika, lakini hakupewa ujumbe au kutumilizwa kwao kuwa wao ni mukallafina kama vile wanadamu na majini, lakini wao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa malaika kwa utumilizo wa tashrif, ni kwa utukufu wala si wa taklif. Kwa hivyo maashara almuslimin, kumbe kuna baadhi ya ulama wanaosema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa wanadamu na kwa majini na kwa nani? Kwa malaika. Wengine wanasema ndio ametumilizwa kwa malaika, lakini hakutumilizwa kuenda kuwakalifisha kwamba hili ni halali ni haram, bali ametumilizwa ni tashrif, ni utukufu tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na wanatuambia warasul, na maana ya mtume ni insanun hurrun, ni mwanadamu yule ambaye kwamba ni muungwana, si mtume. Tena sharti ya mtume ewe ni dhakarun, ni lazima mtume awe ni nani? Mwanaume, hakuna mtume wa kike. Tena salimun, ni mtume ambaye kwamba aliyesalimika an munafirin tabaa, hakuna mtume aliyekuwa kilema, hakuna mtume ambaye kwamba aliyekuwa chongo jicho moja bila halioni. Ndio maana ulama wanasema ni suu adab, ni ukosefu wa adabu mtu kusema kwamba Nabillahi Ayub alayhi salatu wasalam alikuwa mgonjwa ati mpaka akatoka na wadudu. Hizi ni Israiliyati na ni ukosefu wa adabu na ni makosa na wapata madhambi ikiwa umelipitia na kulisikia kwamba hili jambo halikumtokea mtume Nabii Ayub alayhi salatu wasalam. Hakuna katika kutubu za tafsir au mufassirina wanaotegemewa ambao wanaokubali kwamba alitoka na mabuu, katoka na wadudu, sijui kawa wanawarudisha. Hizi ni story ambazo si za kweli. Kuna hadithi zozote zilithibitisha, bal ni katika visas va Israiliyat. Maashara muslimin, hapa mpaka tuwe na hadhari sana katika kueleza hasatan mambo ambayo kwamba yanahusiana na qasas au tarikh, mpaka tuwe makini. Kuna mambo mengi ambayo kwamba katika tarehe ya Kiislamu ambayo ni ya urongo, na kuna baadhi ya watu wanaona kwamba wakizungumza kama ni sharaf kwa ule mtu, kumbe ni ihana, ni kumtweza na kumdharau. Kwa mfano kama watu wanavyotuambia au kusikia kisa cha Sayyidina Umar kwamba alitoka na Mungu wa mtende, alitoka na Mungu wa mtende ambao kwamba amemtengeneza katika shikli maumbile ya kibinadamu, akatoka naye alipofika jangwani akamuomba, alipokuwa hakumjibu akamtoa mkono akaanza kumla, mkono wa pili, kichwa, mpaka akammaliza. Hizi ni vitu ambavyo kwamba hasatan mara nyingi wanavyovitoa visa kama hivi ni marawafidha mashia kwa ajili ya kuchafua sifa za makhulafa. Walisema kwamba Sayyidina Umar alimzika binti yake akiwa hai. Haya ni maneno ya urongo, kwa sababu tarehe yote inakubaliana kwamba mtoto wake wa kwanza ilikuwa ni Hafsa wa kike. Hakuwahi katika tarehe kupatikana kwamba kulikuwa na Binti ambaye kwamba ilikuwa ni mkubwa wa huyu Hafsa, na tarehe imethibitisha kwamba mtoto wa kwanza na ilikuwa bado yuko hai. Kwa hivyo maashara muslimin, kuna vitu ambao kwamba ni lazima tuwe na hadhari. Kwa hivyo maana ya rasul lazima awe ni binadamu, tena muungwana, mwanamume aliyesalimika na aibu za kikawaida. Yani wao kakhafifin ismatuhum kasairi almalaika wajibatun wa fadlul malaika, wao ni kama fadhila zao na ubora wao na kuhifadhiwa kwao kama malaika. Wanaugua kakhafifin maradhin, maradhi madogo madogo tu. Ndio maana ulama rahimahullah wakieleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alifanyiwa sihiri, naam, wanasema alifanyiwa sihiri kwa ile Mtume, lakini hakuna hata alimu mmoja ambaye kwamba anaithibitisha kwamba Mtume alifanyiwa sihiri mara akaonda wazimu akapiga makelele. Wanasema alifanyiwa sihiri na sihiri ilivyomwathiri ni kama vile mtu ambaye kwamba alishikwa na homa kali ikamwathiri kidogo, lakini haikufikia hadi mpaka akawa hajui anachokisema au labda kuzungumza mambo ambayo kwamba hayaeleweki. Haikufikia hadi kama hiyo. Ikiwa Mtume alirogwa na urogi wake kawa ni kidogo, vipi Nabii Allah Ayuba alayhi salam augue mpaka atoke na mabuu? Tutasikia na wengine mtu asema sijui alichukua mabuu akiwarudisha ndani. Subhanallah, hii ni ihana, ni kumtweza na kumdharau nabii wa Allah. Na wallahi hata angelikuwa ni babako mathalan alifikia katika hadi kama hiyo, ungelificha, si ndio? Kwa nini nabii wa Allah tabaraka wa taala umdhalilishe kiasi hicho? Ni makosa tena sana tena sana, kama kile kisa cha yule sahaba kwa kitu Hamamatul Masjid, kama sijakosea, na cha Thalab, ambaye kwamba ilikuwa ni mtu ambaye kwamba kiadhiniwa tu akipatikana msikitini, utaona ati inaandika kwamba huyu Thalab alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba siku ya kwanza, Rasulullah niombee utajiri, siku ya pili, siku ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea akawa tajiri. Wallahi nilishangaa nikisoma katika baadhi ya makala ya Ibn Kathir ambaye kwamba ni moja katika wanavyuoni wakubwa katika wafasirina, walisema huyu kuna ikhtilafu ya wanazuoni, akwali za ulama, wanasema ima alikufa katika vita vya Uhud, ima kuna baadhi ya kauli yasema alikufa katika vita vya nini? Vya Badri. Subhanallah, ni kitambo sana, hata mtume bado hajakufa. Tuambiwa katika tarehe na kuelezwa katika kasas ambazo kwamba ni za urongo kwamba huyu bwana alipopatiwa mali mara akaanza kuwa hapatikani katika jamaa, mara akakosa rakaa, mara akawa mifugo yake imezidi, ikawa hapatikana jumaa mpaka jumaa, mara akawa jumaa mpaka jumaa pia hapatikani, akawa mbali. Ikifika wakati wa zaka wa Sayyidina Abubakar akaambiwa toe zaka, akakataa kutoa zaka. Urongo tu, ni urongo 100%. Someni, tuangalieni na tusiwe wepesi tu kujizungumzia tu kasas, kwa sababu labda tulivyokuwa ni wanafunzi tukitolewa visa na maustadhi, ibakie ni kule madarasa, lakini kushakuwa mkubwa, kushakuwa ni shekhe, kuwa na amana ya ilmu, jaribu kweli hizi visa kweli sahaba wa mtume kweli inaweza kafikia hadi kama hii, ni kweli haya anazungumza. Ukija ukifanya research utakuja kukuta mingi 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 katika tarehe yametiwa mikono ya watu kwa ajili ya kuchafua Uislamu. Kwa hivyo maana ya rasul tumesema ni lazima ni mwanadamu, mwanaume, tena mtu ambaye kwamba ni salim, aliyesalimika, na hata kama atakuwa ni mgonjwa maradhi madogo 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 peke yake. Tukiendelea kesho inshallah taala, wa iqamu salati na zingine zile nguzo ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizozitaja. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.